Tuna karabasi karabasi katarababa taji zetu hatatokea mwingine. Oh! Hey! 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 Tunainama karabasi karabasi kitarabasi, tunatupa taji zetu, hatatokea mwingine kamwe. Arabababababa. Arabasakatarabasi. Karabasi. Karabasi. Tuna. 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 Tuna ina. Tuna ina. Karabasi. Karabasi. Karabasi kata. Tuna inama. Karabababababa. We worship you, Lord. We worship you, Father. Father. Baba. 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 Arabababababa. Karabababa. Karabasatarabaza. Karabababababa. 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 Koroposata. Mandarabase. Rikasakatarabase. Ribasikata. Nani kama wewe?
Hakika, hakika hatatokea mwingine kama wewe. Hakika hatakuwepo tena Mungu wa kufanana na wewe. Peke yako ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Wewe ndiye unayemiliki na kutawala. Mbingu na nchi vyote vimefanywa na wewe, na wewe ndiye Mungu peke yako unayemiliki mataifa. Tuko hapa Bwana kuzihudhurisha nafsi zetu kwako, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme wa falme, Jehova El Shaddai, niko ambaye upo. Robo sheke saka rabase rikandoroko seka wori kamba rabasekeshi rikora baba sekeshi. Hakuna mwingine wa kuinamiwa na kusujudiwa, peke yako Bwana, peke yako ndiye Mungu, peke yako ndiye mfalme. Kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya ulimwengu, na kila goti litapigwa kwako, e Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mfalme juu ya wafalme, na katika miungu hakuna Mungu kama wewe, wala hatatokea mwingine tena. Rakaserekeshokos. Sante Yesu, sante mfalme. Haleluya. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa wema wako. Umetupenda ukatupendelea, ndio maana tuko mbele zako tena mchana wa leo. Unatujua tulivyo, kutoka kwetu na kuingia kwetu. Umepepeta mawazo yetu na kuyajua, mioyo yetu umeipima na kuiona. Umetuchunguza, wazo letu umelijua kutokea mbali. Wewe uliyetujua kabla hatujaumbwa, kabla ya kuingia katika matumbo ya mama zetu, ulituchagua kwamba tutakuabudu. Sante Bwana kwa sababu tuko tayari kukuabudu. Mioyo yetu inatamani kukuabudu. Roka se tere zako. Sante Bwana. Sante Yesu. Sante.
Asante Bwana Yesu. Zetu ni neno la Mungu. Karibu sana tujifunze pamoja. Shika daftari lako na Biblia yako. Nataka tujifunze siri ya kumponda kichwa adui yako. Siri ya kumponda kichwa adui yako. Kwa wale ambao hamkuwepo hizi wiki mbili, tunaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema wakati Adamu na Hawa wamekula lile tunda, wamekosea, Mungu alisimamisha hukumu kati yao na nyoka. Aliwapeleka kiangoni, aliwapeleka kizimbani, akawaambia maneno hayo kwamba Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda adhabu yako, na mavumbi utakula. Hutakula ugali tena, wala ubwabwa hutauona, utakula mavumbi. Na kwa sababu nyoka alibeba roho ya Ibilisi, ndio maana anapambana sana na wanawake wakiwa wajawazito, na wasukuma wale udongo, ni chakula chake. Huo ni ushindi wa shetani. Kisha anza kula udongo, maana yake amekubadilishia laana yake, imekuwa laana yako. Hata waseme ni mzuri wa Pemba, si wa Zanzibar, udongo ni udongo tu, chakula cha nyoka. Kwa hiyo ukiona unakula sana udongo, ujue nyoka yuko ndani yako. Potelea mbali. Unamuwakilisha, yuko ndani. Aliambiwa yeye atakula udongo au mavumbi, sema siku zote za maisha yako. Kwa hiyo akikamata panya anamuonea tu. Lakini pia hata asipopata panya, nyoka asipopata panya, asipopata nyama, asipopata chakula chochote, yeye anaishi kwa sababu kila udongo anaishi. Sasa anakula panya na wanyama wengine kwa kubadilisha mlo. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hii ilikuwa ni hukumu ambayo inabeba maisha ya nyoka na maisha ya mwanadamu. Mwanadamu atamponda kichwa nyoka, nyoka atamponda kisigino. Nataka tuendelee na ujumbe huu kwa sababu ni ujumbe mzuri ambao utajenga na kukuza akili zetu ili tuweze kupigana vita na kupata ushindi. Labda niseme hivi, duniani kuna watu wawili tu wanaoishi hapa. Kuna wale ambao wameshinda na wale walioshindwa. Kushindwa kwako au kushinda kwako kutakulazimisha uishi sawa sawa na kile kilichotokea kwako. Kama umetokea kushindwa, utaishi maisha ya kushindwa na staili ya vitu unavyoviishi ni vinatokana na kushindwa. Ukishinda, utastahili kuishi kwenye matunda ya kushinda. Kwa hiyo wapo watu wawili tu duniani, walioshindwa na walioshinda. Na kushinda na kushindwa kumetokana tu na mambo mawili tena. Kushindwa maisha ya kiroho, kushindwa maisha ya kimwili. Kushinda maisha ya rohoni na kushinda maisha ya rohoni. Ukishindwa rohoni, unakuwa mateka mwilini, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio unatawala ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo niseme hivi, viwango vya maisha yako unayoyaishi haviwezi kuzidi viwango vya kushinda kwako.
Na huwezi kula kwa viwango ambavyo hujashinda, utakula sawa sana viwango vya kushinda kwako. Ukipata ushindi wa kuishi kwa kula dagaa, utaishi kula dagaa maisha yako yote, kwa sababu ushindi wako una viwango vya kula dagaa tu. Ukigusa kitimoto inakwambia wewe huna mamlaka juu yangu, potelea mbali. Lazima upambane ushinde, kwa sababu kisha shinda kuna matunda ya kushinda. So walioshindwa hupewa taji, si unaelewa? Na huwa haishi taji tu siku hizi. Wale wa duniani wanapewa kombe, wanavalishwa na taji, alafu wanapewa na burungutu. Au unasemaje? Kushinda kwako au kushindwa kwako kutatengeneza mfumo wa maisha ya kizazi chako. Kwa sababu maisha tunayoyaishi yote sisi katika familia zetu zote, maisha yetu yako kwenye viwango vya ushindi wa wazazi wetu au kushindwa kwa wazazi wetu. Eneo ambalo wazazi wako walishindwa, usipopigana hautavuka, utaishi kwa viwango vya wazazi wako. Kwa sababu tunazungumza juu ya kumponda kichwa. Nikazungumza kwamba kuna silaha tatu ambazo nitawafundisha kwa nini Biblia inasema sisi tumponde kichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuwa hodari maana yake muwe mashujaa. Muwe mashujaa. Kwa nini tunakuwa mashujaa? Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hatimaye mzidi kuwa hodari, muongezeke kuwa mashujaa wanaoongezeka, kuwa mashujaa wanaokulia vita, kuwa mashujaa wanaopata akili ya namna ya kupigana. Alafu anasema hivi, msiishie hapo, vaeni silaha zote za Mungu. Kwa nini? Naanza kuona maisha ya rohoni ni ya vita. Serious, ni vita. Hauwezi kuishi zaidi ya viwango vya ushindi wako. Sasa wakati mwingine huwa nafundisha watu wanadhani na wakatisha tamaa. Siku moja nikapigiwa simu na mtu mmoja, wanafunzi wangu wa redioni. Akaniuliza mmoja akasema, mchungaji, lakini mbona kama unatuvunja moyo hivi? Nikamwambia kwa nini? Wenzako wakihubiri wanasema pokea, lakini wewe ukisimama unatuambia hapana, lazima upigane. Inakuwaje? Sasa nikamuuliza, nyinyi mnapokea kutoka wapi? Akashindwa kunijibu. Okay, nikamuuliza swali la pili baada ya kushindwa hilo, nikasema unaweza kunishuhudia ulivyovipokea? Na wenyewe hana. Nikasema usipende mafundisho ya kutiwa moyo wakati unatakiwa ufundishwe namna ya kupigana. Ukipata ushindi upate pongezi tena kwa Mungu, sio kwa mwanadamu.
Kwa Mungu hakuna faraja ya pole. Faraja ya pole ni ya kibinadamu. Wanakwambia pole, wanakuacha wodini umelazwa. Mungu hafanyi hivyo. Mungu akikukuta anasema unataka kuwa mzima, lazima ujibu. Hakwambii pole. Na anaposema nataka kuwa mzima, anakuandaa ili uamini, ili uingie kwenye vita ya imani, uvuke hapo alafu utoke kitandani. Hawezi kuambia pole. Lazima ufahamu. Na usipojua Mungu alivyo, unaweza kufarijika na mafuta ya chupa uliyoweka chumbani. Ukipata shida unajipaka, mwingine unakunywa. Huyo sio Mungu, ni sanamu. Sijasema ukayamwage, mimi nakufundisha. Hirizi, hiyo ni hirizi. Sijui kama mtapona. Heri wewe unayetaka kupona. Kuna wengine wameyang'ang'ania. Mungu hawakilishwi na kitu chochote, hawakilishwi na kiumbe. Mungu anajitegemea, yeye ni roho, anabaki kuwa roho. Mamlaka yake ni ya rohoni. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Unajua, sikiliza, Biblia inasema kwamba, Biblia hii inasema kwamba utakapokuwa umelala andika kwenye miimo na vizingiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kitandani andika neno la Mungu. Sikiliza nikwambie, kacheze uandike au kachukue, weka Biblia hii kichwani ulalie, kama itakupa majibu. Watakubeba huku na Biblia ukaiacha kitandani. Biblia inasema neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni. Likiwa hapa ni karatasi ya kawaida, likiingia ndani linahuika, linakuwa rema, linaweza kuleta majibu. Linatoka kwenye logos linaingia kuwa lema. Likishaingia kuwa lema, maana yake linageuka kuwa roho inayozaa matunda. Unaweza ukafanya vitu vya, hebu fikiri shetani alipigana vita. Ngoja nitakufundisha leo shetani alivyo, umjue vizuri. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Hebu niandikie pale. Sikiliza anachosema hapo. Sikiliza anachoongea. Hebu fikiri sasa. Ngoja nikuambie kitu hiki. Anasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Sasa mtu kama huyu unamwekea hapo apigane na mafuta. Umesikia? Mdudu kama huyu anasema yeye ni kama simba. Maana yake kuna vitu anaweza kuvifanya kama simba ingawa yeye sio simba. Alafu huyo simba unamwekea chupa ya mafuta. Kama anapambana na nyati, anajaribu paka wale tembo, alafu unamwekea nini? Usitegemee kupata majibu ya rahisi kiasi hicho. Jifunze kupigana. Hello. Vita ndiyo peke yake inaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa sababu kadri unavyoshinda ndivyo ambavyo utukufu unaongezeka juu yako, toka utukufu kwenda utukufu. Na Biblia inasema hatuishi kwenye viwango vya nguvu ile ile. Wamchao Mungu wakikaa katika nyumba ya Bwana hutoka kwenye nguvu kwenda kwenye nguvu, toka nguvu kwenda nguvu zingine. Ngoja nipaache hapo, ngoja nizungumze kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, unaona hili andiko anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye. Paulo huyu huyu Petro, huyu ni Petro. Paulo anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari. Mzidi kuwa hodari. Sio hodari tu, mjiunganishe kwenye uweza wa Mungu na nguvu zake, muweze kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Huyu adui tunayemuita shetani ni adui hatari asiyeogopa sura ya mtu wala dini ya mtu. Anaogopa mtu wa rohoni aliyejifunza kupigana vita peke yake. Nataka majianti wa kiroho wanaoweza kusimama wakasema, shetani hapa upiti, shetani hapa unaachia, shetani hapa tunakukanyaga, hapa tunakuponda kichwa, hapa hutaweza, wala sitakufa bali nitaishi, maana wakati wangu wa kufa bado, Mungu hajaniambia. Unakataa. Sio unajua, pokea baraka, Bwana akuinue. Mungu ameniambia wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Kupitia nini? Alafu uwe mkubwa kama tembo au mkubwa gani? Kuna watu wametiwatiwa moyo, utakuwa mtumishi mkubwa sana, njoo huku, utakuwa mtumishi mkubwa sana, wewe njoo huku tumtumikie Mungu. Unakwenda kwa ushawishi wa shetani, nategemea kule faraka na vita utashindwa na utumishi utapotea. Unayeyuka. Kila kitu ambacho tunakiamini kupitia neno la Mungu kina nguvu ya Mungu nyuma yake, si katika maigizo, no, katika ufahamu wa rohoni kupitia neno la Mungu, kwa sababu tunapigana na adui mwenye akili. Haleluya. Na ndio maana ukikutana na nyoka huwa anaweza kukuonyesha kiwiliwili, lakini kichwa anafanya nini? Anaficha. Na wakati wote akikaa kama amejirundika hiyo, amejikusanya, huwa anajikusanya alafu kichwa anakiweka katikati. Ukitaka kumshambulia na anashusha kichwa kwenye mwili wake. Anajua, ana akili. Hello. Tuko pamoja? Uko tayari kujifunza? Haleluya. Samueli ya kwanza sura ya 17 mstari wa 45, 46, tutaangalia na 49 mpaka 51. Labda anataka kusemaje? Hapa tunaona vita ya Daudi na Goliath. Na wakati Daudi anapigana na Goliath, alikuwa amepakwa mafuta, lakini yeye hakuwa mfalme. Aliyekuwa mfalme nyakati hizo alikuwa mtu anaitwa Sauli wa nyumba ya Wabenyamini katika watoto wa Yakobo. Lakini Daudi alikuwa amepakwa mafuta, anaandaliwa kuwa mfalme. Goliath tunapomsoma kwenye Biblia anawakilisha shetani. Ndio maana kwenye kanuni ya kupigana Daudi alikuwa anajua hapa ninapigana na shetani. Neno la Mungu linasema huyu shetani ili niweze kushindana naye, niweze kumshinda, nishughulike na kichwa chake. Anasema hivi. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua. Wala hasemi mimi nitakuua. Anasema Bwana atafanya nini? Atakuua, kwa sababu mimi Daudi kama Daudi siwezi kushindana na wewe, kwa sababu wewe Goliath ni mtu hatari sana, lakini Bwana ninayekujia naye atakufanya nini? Atakuua. Lakini atakuulia wapi? Anasema atakuua mkononi mwangu. Yaani mimi nitatumika kama chombo tu, lakini anayekuua ni nani? Ni Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana leo.
Glory to God. Kwa nini unajua? Alijua kabisa Daudi, kama Daudi, mimi nikikaa mwenyewe nikapigana na huyu jamaa lazima nitashindwa. Na ndio maana tunahitaji kujiconnect vizuri na Mungu, kukaa vizuri na Mungu. Sikiliza. Anasema hivi, nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Yaani unaona mbinu Daudi yeye alijua. Sasa hapa anapigana na Goliath kwa neno. Neno anasema atakuponda kisigino, lakini nyinyi mtamponda kichwa. Anasema sikia Goliath, kwa sababu umebeba nafsi ya shetani, unasumbua watu wa Mungu, shetani ndani yako. Sikia sasa, neno la Mungu litakwenda kutimia. Huyu Mungu atakuua mkononi mwangu, na kitu nitakachokifanya kwa mkono wangu Mungu atanitumia, nitakukata kichwa, nitakuondolea kichwa. Alafu anasema hivi, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Yuko Mungu, sio Daudi, sio yuko Daudi, yuko Mungu. Na mimi huwa inanikera wakati mwingine watu wakisema Rafaeli si Rafaeli si Rafaeli, najisikiaga vibaya. Ni Mungu ndiye anayetutumia kuwa vyombo. Hallelujah. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, yani kichwani huko huko, akaanguka chini. Hapa Daudi anamponda kichwa Mfilisti Goliath. Jiwe lilikwenda wapi? Kipajini, ni kichwani. Nilisema hivi, kama adui anakusumbua kwenye eneo fulani, kila ukiomba na kila ukafanyaje, si mtolee nini, si ufanyeje, haiwezekani. Shida ni moja, hujapiga kichwa. Siku ukipiga kichwa atafanyaje? Ataachia. Sikiliza, anasema hivi, jiwe hilo likamuingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ina maana hapa bado halijatimia neno. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti. Unajua lile lilikuwa jitu likubwa, ka Daudi kafupi, kwa hiyo akalazimika apande akae juu. Hey. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku anasema vita ni ya Bwana, hafikiri kwamba hivi likiinuka itakuwaje. Kanyaga, kwa sababu Bwana ameliangusha ili dude chini. Sikiliza, akasikiliza, anasema akautwaa upanga wake wa Goliath, akaufuta alani, akachomoa alani mwake, akachomoa, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao, kwa lugha rahisi, amekata kichwa, walifanyaje? Kimbia. Goliath hana kichwa jamani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nataka kusema hivi, huwezi kutawala kiuchumi, kiafya, kifamilia, katika mazingira, kazini, kwenye biashara, ikiwa Goliath anayeshughulika na hicho kitu chako bado anaishi duniani na kichwa chake. Huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa huru, huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na furaha katika biashara, katika kule kazini, sijui kwenye uzao wako, kwenye ndoa yako, kwenye afya yako na mwili wako, kama Goliath anayeshughulika na maisha yako bado anaishi duniani na kichwa chake, huwezi kupata amani. Na Daudi alijua hawezi kutawala kwa furaha, kwa amani kama Goliath anaishi na kichwa chake. Kwa hiyo kabla hajawa mfalme alitengeneza mazingira ya kwamba Goliath aondolewe kichwa chake, alafu nikiingia ufalme hadithi ya Goliath itakuwa haipo tena, ndipo nitakapotawala. Na nataka niseme hivi, baada ya Daudi kumkata kichwa Goliath, wafalme wengine waliofuata walitawala kwa amani, tofauti na Sauli. Sauli alikuwa kila wakati anakimbia tu, akisikia Goliath mbio, alafu anamwambia chagueni mtu mmoja aje hapa tupigane, mimi ni Mfilisti peke yangu, chagueni mtu aje, nyinyi si Waisraeli na Mungu wenu, chagueni mtu aje. Wao kina Sauli wanakimbia, kimbilia mabondeni, wengine anaanguka, anayusha mikuki huko, anaona mkuki umekuwa mzito, analitupa, anakimbia Goliath. Daudi akaona hapana, kitu cha kwanza lazima nipigane na Goliath, halafu nitaingia ikulu nikawa mfalme, Goliath hayupo. Nataka nikwambie alikuwa na vita na wana wa Anaki na aliwaua wote, kuanzia Goliath na wengine ndugu zake wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Goliath ni mfano wa shetani kama ninavyosema. Shetani ni adui yetu mkubwa, tena hatari. Ingawa watu wachache wanaojua hili, unajua tunapozungumza hiki watu wachache tu wanaofahamu. Wanaona kama tu, unajua shetani, toka shetani, una mamlaka juu yangu. Ushindwe. Unamwambia nani? Hivi unamfahamu? Unamjua? Unajua huku unakula na andazi. Ushindwe shetani we. Ushindwe kabisa. Yesu alikushinda pale msalabani. Ushindwe. Atakuchakaza kabisa. Ni kiumbe hatari. Kupigana na shetani ni kupigana na shujaa aliyebobea katika vita. Tena sio tu kubobea, amepigana miaka mingi. Alipigana mbinguni na akaja duniani akapigana. Maana unaona kila wakati Mungu ananipa vitu vya kukufundisha kwa sababu ninamjua huyu adui ambaye ameshikilia maisha yako mpaka leo. Kuna vitu haviendi, ni yeye, sio kitu kingine. Anawawakilishi, nitakufundisha tu baadaye. Ni yeye ndiyo kashikilia afya yako, kashikilia uchumi, kashikilia. Kuna vitu vingi unasota kwa sababu ni yeye. Ni yeye. Yaani nataka nikwambie hivi, kama Mungu wangu aishivyo na ahadi zake zilivyo, kama asingekuwa shetani, maisha yako na ya kwangu yasingekuwa hivi. Nakwambia. Hallelujah. Ibilisi anajua kushindwa na kushinda. Kwa nini? Kwa sababu amepigana vita vingi. Nikisema hivyo, ngoja nikuonyeshe habari ya Goliath ujue vizuri. Sura ya 17, hebu tuangalie mstari wa 32, 33. Rudi nyuma kidogo. Daudi akamwambia Sauli, sikiliza vizuri, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, sikiliza, inaonekana kama Daudi alikuwa hamjui Goliath kwenye akili ya Sauli. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa rohoni, alikuwa anamjua Goliath, lakini pia alikuwa anajua kilichomo ndani yake mwenyewe Daudi. Kilichokuwa ndani ya Daudi, Goliath alikuwa hakijui. Ila Sauli alikuwa anamjua sana Goliath kwa sababu alikuwa amemkimbiza mara nyingi na akiona anaua watu wengi. Lakini hakuwa anamjua Daudi na kilichomo ndani ya Daudi. Sauli alimuona Daudi kama mtoto mdogo tu fulani, kijana tu ambaye sasa kuja hapa ni kama mtu anakuja kutudhihaki vitani huyu. Ndicho alicho. Lakini Daudi alikuwa anamfahamu vizuri Goliath. Kwa nini? Kwa sababu Daudi Alikuwa anajua kilichomo ndani ya Goliath ambacho watu wengine walishindwa kukijua. Goliath akawaua. Lakini Daudi pia yeye alikuwa na ujasiri kwa sababu alipojua kilichoko ndani ya Goliath, halafu akaangalia kilichoko ndani yake, alivyoangalia walioko upande wa Goliath, halafu akajua walioko upande wa Daudi, alisema mimi nitamuua huyu. Kwa hiyo pale alipokusema kwamba nitakukata kichwa, Bwana atakuwa mkononi mwangu nitakukata kichwa, alikuwa anafahamu. Sikiliza vizuri. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Maana yake ni mzoefu wa vita miaka mingi. Shetani ni mzoefu wa vita. Amepigana na wanadamu, amepigana na malaika, amepigana mbinguni, amepigana duniani. Alianza kupigana na kina Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, kwa hiyo tunaposema sisi ni watu wa rohoni, lazima tujifunze na kujifunza vizuri namna ya kukaa na kujipanga kwa ajili ya kupigana, kwa sababu ukweli ni kwamba kushinda sisi ni lazima tushinde, ni lazima. Lakini huwezi kumshinda adui usiyemfahamu vizuri. Daudi alikuwa anamjua. Hapa Sauli anamwambia kijana, huyu jamaa huwezi kupigana naye, wewe ni kijana wa juzi tu. Huyu mtu toka ujana wake ni mzoefu wa vita. Na Ibilisi ni mzoefu wa vita. Haleluya. Amepigana vita vya kawaida, amepigana vita vikali, amepigana vita vikali sana, akipigana na malaika, akipigana pia na Wakristo wenye nguvu za Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe unacheza tu na kumtafuta Mungu wala humtafuti, lakini unatamani kupata ushindi. Nataka nikwambie, hebu mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anayekuzuia, anayeshindana na wewe sio adui wa kawaida. Na mimi nakwambia ukweli, na nitaendelea kukufundisha. Usipojua, nataka nikwambie hivi, kuna mambo mengi amezuia. Kuna vitu vyako vingi amezuia. Ndio maana ukisoma Isaya 42 anaongea 45, sorry. Isaya 45 anazungumza, anasema kuna milango na malango, kuna milango ya shaba na mapingo ya chuma. Adui amefungia hazina zako mahali pasiri. Si unaifahamu? Ngoja nikuonyeshe hapo. Hebu lete pale Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3. Anasema hivi, sikiliza. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Sikiliza vizuri. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari unaofuata. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, na aliyeficha ni mapepo na mashetani. Kuna vitu vyako vingi ambavyo Ibilisi amevificha. Wengine sasa hivi mpaka sasa hivi ni wazee, mmezeeka. Kuna vitu vingi Ibilisi amezuia, mngevipata toka mkiwa vijana wa umri wa miaka 18, 20, 22, akakamata mpaka leo kashikilia. Lakini nataka nikwambie bado liko tumaini, hata kama ni mzee wa miaka 70, ukijifunza vita ukapigana, mwisho wako utakuwa mkuu kuliko mwanzo wako. Glory to God. Hey, na wewe hongera kijana ambaye unayapata mambo haya bado mapema. Jipange vizuri, kaa vizuri na Mungu, umjue Mungu wako kama Daudi alivyomjua akiwa kijana. Sikiliza nikwambie, alianza kuua magoliati akiwa kijana na akafanikiwa. Sikia mabinti, sikiliza mabinti zangu, kama hautajifunza kushindana na kupambana na kupigana kwa namna ya rohoni, utasubiri gari wewe mpaka uje uolewe ndio mumeo anunue gari.
Kiwanja utakuja kukikuta huko mtakao kuwa na mmeo, lakini haipaswi kuwa hivyo. Nataka uwe na kiwanja chako, uwe na gari lako, uwe na nyumba yako. Unaolewa kama sheria, kama kanuni. Hauolewi ili upate sambusa. Unajua maisha magumu, bora tu niolewe. Huyo naye kuoa ndo maisha rahisi. Haya, unaolewa tu, bodaboda inampitia na katika mguu. Sambusa utaiona wapi? Pigana. Nimesemaje? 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 Na wewe kijana ambaye unasubiri, hebu niangalie kabinti kenye gari, nitaoa kale. Bwana amenionyesha, wala hujaona, muongo. Alafu unajidai unaomba lift. Naomba lift. Alafu baada ya kuomba lift unakaa mbele. Utafikiri umeshaoa tayari. Ingekuwa mimi msichana ukianza kunitongoza na kushusha kwenye lift. Chinga kabisa, shuka hapa. Na mimi nina gari, ninakuendesha, wewe unanitongoza mimi uwe mke wangu wewe. Mimi niwe mkeo, shuka hapa. Na tusijuane. Na ukinipigia pigia na kublock. Piga kelele! Lazima tushinde, maana tumeandikiwa kundi la kushinda. Tujifunze, tuelewe namna ya kusimama. Daudi alisema, Bwana umenifundisha vita na kuifanya miguu yangu kuwa kama miguu ya kurungu. Sijui kama umeoa au hujaoa wewe unasema. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu ninaona ushindi mbele yetu. Naona ushindi mbele yetu. Namuona adui amekatwa kichwa tayari. Robo shekaraba saike robo. Mungu huwa anasema yale ambayo anataka kuyafanya. Yanaanza kufanyika kwenye ulimwengu wa roho, alafu tunayasema. Alafu baadaye neno linatimia. Kichwa cha adui ikiwa serious hakitakuwepo, hata kusumbua. Hawezi kusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumepewa kushinda Bwana. Tumepewa kushinda. Lakini lazima urudi. Hatimaye zidi kuwa hodari. Jambo la pili, vaa silaha, tena sio kidogo, zote za Mungu. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Mvae silaha zote za Mungu. Tunashinda. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema sisi tutamponda kichwa, yeye ataponda kisigino. Kwa hiyo lazima tushinde. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho kinatokea hapa kwa Daudi. Nizungumze sana Daudi leo. Daudi kilichokuwa moyoni mwake ni hiki. Kwanza, Daudi hakuangalia umbo la Goliath. Sikilize vizuri. Ninapozungumza kumjua Ibilisi, nataka umfahamu, ujue udhaifu wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi yeye anajua udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi anajua udhaifu wako. Anakujua kama mwoga, kama ni mlegevu, anajua. Mvivu, anajua. Atatumia uvivu wako kukamata maisha yako. Chochote kile ambacho ni udhaifu wako wewe, hicho itakuwa ni silaha ya Ibilisi kukushinda kwenye vita unayopigana naye. Sasa Daudi Hakuangalia umbo la Goliath. Sauli yeye anasema huwezi wewe, kwa sababu alimuona Goliath anavyoliona lilivyo na jinsi ilivyopigana miaka mingi. Daudi hakuangalia hivyo. Yeye Daudi alikuwa haangalii umbo la Goliath. Hakutafakari sifa za Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutafakari wala hakufikiri juu ya uzoefu wa Goliath, na wala hakuangalia zile silaha alizokuwa amevaa na magamba. Ndio maana sasa wewe unanijia na fumo na upanga, mimi Bwana sikia nakujia kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Ye Daudi, Goliath yeye anasema unanijia na fimbo, mimi mbwa. Hakujua kwamba ile fimbo ni fimbo ya mchungaji, ina mamlaka ya Mungu, na Daudi hakuitumia hiyo. Sikiliza, mara nyingi tunashindwa kwa sababu tunaangalia ukubwa wa vita, ukubwa wa hali tunazopitia. Hatulii kwa sababu tumeshindwa, tunalia kwa sababu ya namna tunavyoona mazingira tunayopitia. Kimekuweka hapo miaka mingi. Hebu usione hivyo. Sikiliza Daudi alichoona yeye. Daudi alimwamini Mungu kwanza. Alimwamini Mungu wake aliyekwenda naye kwenye mapigano yale. Yeye alikuwa anamuona yeye. Alitafakari ukuu wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu juu ya viumbe wote aliyowaumba, akiwemo na Goliath. Alimwangalia Mungu, mamlaka yake na nguvu zake, ile mamlaka ya uumbaji kwamba Mungu ni mtawala, ni mwenye mamlaka. Alimuona Mungu baada ya kumuona Goliath, halafu akamuona Goliath na yeye ni ukubwa ule wote, awe hata kama jiwe, awe hata kama tembo, lakini yule ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Aliyeumba ukubwa wa tembo, maana yake yeye ni mkubwa zaidi ya tembo. Aliona hivyo. Kwa kama Goliath ni mkubwa sana, ni giant, anamuona kama aliyeumbwa ni giant, basi aliyemuumba ni giant zaidi. Yeye aliona hivyo. Sasa, unajua vita ni kali sana, alafu maadui ni wengi, kila upande wameniinukia. Yaani Mungu nisaidie, wameniinukia, wamekuinukia, wamekuwa kama Mungu. Haiwezekani. Wewe Mungu unamuonaje? Unamtazamaje Mungu? Mtazamo wako unaweza ukakufanya ushindwe kabla hujaingia vita. Daudi hakumtazama Goliath, hakuangalia ukubwa wa Goliath, hakuangalia yale mabamba na yale mangao makubwa na mamikuki makubwa mpaka wanambebea zile silaha. Hakuangalia urefu na ukubwa wa lile Goliath. Yeye alimwangalia Mungu, mamlaka yake na nguvu yake juu ya viumbe wote aliowaumba. Akasema Goliath na yeye ni kiumbe tu. Sasa sikiliza Goliath, mimi ninakujia kwenye haya mapigano na huyu aliyekuumba ndiyo yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ya kwanza sura ya 29. Nyakati ya kwanza sura ya 29 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyomo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote, pamoja na kina Goliath. Wewe ni mkuu juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya majini, juu ya mapepo. Daudi alikuwa na mtazamo huo. Hapa Anamfunua Mungu na jinsi Daudi alivyokuwa anamuona Mungu. Anasema, Bwana, ukuni wako na uweza. Goliath hawezi kufua dafu hapo. Na utukufu, Goliath hana hata utukufu wowote. Na kushinda, Mungu lishinda toka enzi hizo, wala hakuna mshindani tena. Anasema na enzi zote ni zako, maana wewe uliumba utawale na kumiliki, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, maana na Goliath naye ni wa kwako. Leo anakutukana. Daudi alimjua Mungu wake. Kwa hiyo hakumwangalia Goliath kama kitu cha kutisha. Sijui wewe unaangaliaje hayo ambayo Ibilisi anakutisha nayo. Wakati mwingine unaonaje unapokuwa umeshikiliwa muda mrefu kwenye eneo fulani, hauwezi kushinda. Kila ukijaribu unajishtukia unaanguka, kila ukijaribu unajikuta umeshindwa, kila ukijaribu unataka kutoka hapo na kukuta uko pale pale. Sijui mtazamo wako huwa unabadilikaje. Hiyo ndiyo hila ya adui inayomsababisha adui awe na nguvu juu yako. Anabadilisha mtazamo wako, na vyote vimekushikilia ili kugeuza imani yako, kubadilisha mtazamo wako. Daudi hakukubali kubadilishwa mtazamo na Goliath. Pamoja na kwamba Goliath akasema njoo hapa, we kijana, njoo hapa nikuonyeshe. Unaona, lakini Biblia inasema tena Goliath akamlaani kwa miungu yake. Alimlaani Daudi. Akasema laana isiyo sababu haimpigi mtu. Leo nakuua tu. Wewe Ibilisi anapounguruma wewe unasemaje? Wakati mwingine unaogopa tu nguo nyeupe na macho mekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikutisha unafanyaje? Kuna watu hapa wamenyong'onyea tu kwa sababu mtu alimwambia kwamba wewe nitaona kama utafika mbali. Sasa unajua amesema ataona kama nitafika mbali. Amesema, kwani kufika mbali unaenda naye huko mbali? Sinaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyakati ya pili sura ya 32 mstari wa 6. Aha. Akaweka maakida wa vita juu ya watu akawakusanya. Huyu anaitwa Hezekia mfalme. Yeye anasema uwandani penye lango la mji akawafurahisha mioyo akisema. Sikiliza, anaenda vitani kupigana na maadui wenye nguvu. Akawaambia hivi wenzake, ndugu zake, askari wake, iweni hodari. Ameanza na kama Paulo alivyosema, hatimaye mzidi kuwa hodari. Akawaambia iweni hodari. Kumbuka ile neno Joshua na yeye aliambiwa uwe hodari. Nakumbuka eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi alimwambia Sulemani pia uwe hodari. Anasema iweni hodari na wa moyo mkuu. Moyo mkuu maana yake wa ushujaa. Msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja na shetani, kuliko mapepo, kuliko majini, kuliko uchawi, kuliko uganga. Anasema aliye upande wetu ni mkuu kuliko wale wanaochota miguu na kuiba nguo za ndani. Ni mkuu. Glory to God. Mtazamo wako ndio kushindwa kwako. Tumepewa kuponda kichwa. Mungu hadhihaki, Mungu hadanganyi, Mungu anasema kweli. Tukitulia, tukakaa kwenye nafasi, tukamjua Mungu wetu, tukatazama uweza wa Mungu na mamlaka yake, kushinda ni lazima. Unajua adui ambaye ameshikilia maisha yako ni dhaifu sana. Nguvu zake atazipata kupitia ufahamu wako, akili yako, mtazamo wako. Lakini pia adui anatumia udhaifu wako wa kumsikiliza. Eti amesema mwaka huu simalizi, nahisi kama nitakufa, ugonjwa huu sidhani, hata bibi aliumwa na shangazi ndio ulimuondoa, kisukari.
Sasa hebu fikiri, kama unaogopa kisukari, unaogopa sijui nini nini, hivi leo ungekutana na Goliath, ungeanguka, unakwenda pua imechanika, wewe unaamka tena unaanguka, unaenda unaendelea. Anasema kwake upo mkono wa mwili, yani mkono wa mwanadamu, ila kwetu yupo Bwana, maanake mkono wa Mungu pamoja na sisi. Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Sema kwake kuna mkono wa mwanadamu, wanashika tu mikuki. Kwetu sisi kuna mkono wa Mungu. Yuko Mungu atakayekupigania kwenye maisha yako. Yuko Mungu ambaye atakutetea. Yuko Mungu ambaye atalipa kisasi kwa ajili yako. Lakini muamini na umfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka siku mwelewe, mpaka siku usimame pamoja naye, lakini pia utembee kwenye mapenzi yake. Sikiliza kanuni Daudi unajua Sauli alitegemea kwamba Daudi akimuona Goliath atatetemeka na yeye ataogopa. Akasema asizimie mtu moyo wala sifadhaike mtu juu ya Goliath huyu. Mimi leo namaliza kazi nye. Sauli waambie watulie, watu wasikimbilie mabondeni, watulie tu. Hivi wewe katoto kweli unaongea hivi? Sikiliza bwana Sauli, we ujui mimi nimeua simba, nimemuua dubu, na huyu aka tena ka Goliath aka atakuwa kama yule mnyama mmoja wao. Tulieni. We he. Sasa leo wametuma bundi, umesikia kabisa kalia kwenye paa, jina la Yesu, shindwe. Alafu kukimoyo kiko ti ti ti, shindwe, shindwe. Sasa na wakisha kujua wewe uko hivyo, ananyamaza bundi, wanakuja kulia paka kama mtu. Oh, kwa jina la Yesu wamekuja. Chungaji, chungaji. Wamekuja. Nani? Nani? Paka wanalia kama mtu. Chungaji. Ulitaka walie kama ng'ombe? Wanaishi na wewe, watalia kama mtu. Wanakuimbia wimbo kama mtu ili usikie ufurahi. Alafu nawakemea. Daudi hakuogopa vishindo vya Goliath. Alimjua Mungu wake, alitulia na Mungu wake. Sikiliza nikwambie, shetani anaogopa ujasiri na anapiga walio dhaifu wanaokimbia. Asema huunguruma akitafuta mtu apate kummeza. Kwa nini asimeze tu? Anaunguruma ili kukutia hofu. Hivyo vyote unavyopitia unaviogopa ogopa, hivyo vinakuyeyusha, unalialia, ni ngurumo tu. Ungesimama kwa ujasiri vingeyeyuka. Unajua tumbo langu mimi mchungaji, sio nini, sio nini nini. Hicho ni kitu kidogo, kipepo, vishetani vidogo sana. Kwa nini nasema hivyo? Aliyoko upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Kwao kuna mkono wa mwanadamu, sisi kwetu kuna mkono wa Mungu kutupigania kwenye mapigano yetu. Lazima tutawaponda vichwa. Unaogopa? Uoga umekufanya uwe dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 47. Enyi watu wote, sikiliza Daudi anachokisema. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Hata kama wapo wachawi akina Goliath akina nani, yeye ni mkuu juu ya dunia yote. Ndio maana Paulo kwa ujasiri, Warumi sura ya 8:31 anasema tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Hakuna, tunawakanyaga wote, watakuwa chini. Sikiliza, atawatiisha watu wa nchi chini yetu, na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Huyo Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Asema Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Yaani wakati tunamsifu Mungu maadui zetu akituzunguka, asema Mungu ndipo anapopaa, anajitokeza. Bwana kwa sauti ya baragumu. Sikiliza, anasema mwimbieni Mungu, naam imbeni, mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Alafu anasema maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Wakati mwingine hebu adui akija, hebu wewe anza tu kuimba. Sikiliza nikwambie, adui shetani alivyo dhaifu, pamoja na kwamba amepigana vita miaka mingi, unaweza akakutisha kwa jina la Yesu. Ipo tu kichomi kimekamata ubavu, shindwe, hakuna, kimeshikilia tu. Kwa jina la Yesu naita damu ya Yesu, moto wa Mungu, kimya tu, yameshika. Chukua Zaburi, anza kuimba. Yaani kuimba ni kumdharau kwa mwisho kabisa adui, kwa mwisho kabisa. Wewe anza kuimba tu. Anategemea ulie. Ukilia yeye ndo anacheza dance. Sasa we imba. Bwana Yesu asifiwe. So, imbeni kwa akili. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Hakuna pepo wala jini wala mchawi wala mganga. Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Imba. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Haya maandiko najaribu kukufundisha uweze kuona jinsi Mungu ametuchagua sisi kuweza kumshinda shetani. Hicho kinachokusumbua, sije pepo, sije nini, Mungu aliyeko ndani yako kama amekaa vizuri, hicho ni kitu kidogo sana. Hali ambayo unapitia imekuwa ngumu kwako, maisha yamekamata eneo fulani, ni kwa sababu unayatazama unayopitia badala ya kumtazama Mungu. Na ukishayatazama yale yanakutisha, unaishia kulia, na unapolia ndipo unatengeneza sherehe kwa maadui zako. Imba. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka niwaambie kuna watu ambao wakipita katika shida fulani, wao wanafikiri wakiwaambia watu fulani ndio watapata nafuu. Nataka nikwambie, wakati mwingine unaweza kumwambia mtu ambaye ana mapepo ndani yake, umetoa taarifa kwa shetani. Mapepo yatatoka pale, yatapeleka taarifa kwamba yule tumeshampata. Sikiliza, siku nyingine pambana na vita yako kimya kimya. Sio lazima umwambie kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima umwambie kila mtu. Pigana kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilisema hivi, kwa nini tunapigana? Nilisema kwamba vita yetu ni vita ya familia zetu. Ushindi wako ni ushindi wa watoto wako. Kushindwa kwako ni kushindwa kwa watoto wako. Kwa usiwe mlegevu katika maisha unayopitia. Tamani kupambana ubadilishe maisha yako. Kwa sababu mabadiliko yako ni mabadiliko ya familia yako. Mabadiliko yako ni mabadiliko ya urithi wa vizazi vilivyoko nyuma yako. Na kushindwa kwako kunatengeneza kushindwa kwa kizazi chako. Sikiliza nikwambie, hapa nimekwambia Daudi alipomkata kichwa Goliath, wafalme waliofuata ambao sasa ni watoto kwa Daudi walipata furaha. Walishindwa kwa udhaifu wao wenyewe, lakini sio kwa ajili ya Goliath. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu, nataka kumaliza kusema hivi. Leo nataka utamke neno. Kuna kitu unatakiwa kitamkie leo. Kuna eneo unatakiwa kulitamkia leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hujalitamkia hilo eneo, litazame mtazamo wako uliokuwa unafanya likung'ang'anie, lazima ubadilishe leo. Ulishaanza kuona hutaweza tena. Ulishaanza kufikiri maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Badilisha mtazamo. Huwezi kumponda adui kichwa wakati unamuona adui ni mkubwa kwako. Huwezi kumponda adui kichwa wakati unamuona Mungu wako amejaribu siku nyingi kukusaidia, ameshindwa kukusaidia. Huwezi kufanikiwa, huwezi kupata upenyo. Kwa sababu ulishaona, kwa sababu umepita muda mrefu kwenye hilo eneo, umeshaanza kuona kwamba Mungu alishashindwa kukusaidia. Na wakati mwingine umeanza kuwaza kwamba inawezekana labda Mungu hanipendi. Mwingine akanipigia simu ananiambia kwamba hata Paulo aliambiwa kwamba neema yangu ya kutosha. Na wewe umeanza kuiambia neema ya Mungu inakutosha. Nani kakwambia? Wewe sio Paulo. Aliyeambiwa ni Paulo, sio wewe. Funga vitabu vyako. Muda wangu nasema umeisha. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu huyu ninayemhubiri hapa mchana wa leo ndio huyo Mungu ambaye alikuwa pamoja na Daudi katika uwanja wa vita mbele ya Goliath. Mungu huyu huyu aliyemshindia Daudi ndiyo Mungu tunayemwabudu leo. Kama alimshindia Daudi baada ya kuamini, anaweza kukushindia na wewe ukiamini. Kama alibadilisha maisha ya watu kina Daudi kutoka porini kwenye kuchunga kondoo akawafanya kuwa wafalme, mpaka wanaimba nyimbo wanasema, nani kama Mungu wetu atazamaye kutoka mbinguni, ambaye anamuinua mnyonge na kumtoa maskini jalalani na kumketisha pamoja na wakuu. Huyo huyo Mungu hajabadilika, anaweza kukubadilisha. Asema humfanya mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto mwenye furaha. Hajabadilika. Usiyumbe, usitikisike. Najua kuna mawimbi, wakati mwingine ni makali sana, na mawimbi ya kiroho yanapita moyoni, kwenye mawazo, kwenye akili, kwenye mtazamo. Usikubali kuyumba. Wenye haki ni majasiri kama simba. Waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Unajua kwa nini? Ndani yetu Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Yesu Kristo akiwa ndani yetu, yeye ni simba wa kabila ya Yuda. Kwa hiyo tunaposimama kwa ujasiri, simba wa kabila ya Yuda ana react, anapigana na maadui zetu, anainuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwamini Mungu aliyeshinda. Mungu amekuwa dhaifu kwa sababu nafsi yako imekuwa dhaifu, inayaangalia mapito badala ya kumwangalia uwezo wa Mungu. Unaangalia unayopitia, unaangalia elimu yako, unaangalia uwezo wa mwili wako, unaangalia mazingira yako, unaangalia umri wako badala ya kumwangalia Mungu aishie milele. Yeye ni mwanzo na mwisho. Alikuwepo, yupo na atakuwepo. Yeye ni Alfa na Omega, hajabadilika. Anaitwa Mungu tangu kale, hata sasa anaitwa Mungu. Inawezekana nimeongea na mtu ambaye kuna mahali alikuwa amekata tamaa. Hebu siangalie kama kuna mtu alishindwa kwenye hilo eneo, halafu kachukua mfano wake. Daudi hakuangalia kushindwa kwa kina Sauli waliomtangulia. Tena wao walikuwa ni wafalme wenye majeshi.
Daudi alikuwa kijana tu, ametoka kuchunga kondoo wa baba yake Yese. Anakuta watu wanakimbia waliokuwa vitani, maaskari ambao walikuwa wamefanya mazoezi porini na miaka mingi wamekaa kambini. Amemwona mfalme amevaa na taji yake na nini, anakimbia. Hakuangalia kukimbia kwa kina Sauli. Usitembee kwenye akili yako na mfano wa watu walioshindwa. Na mimi nataka nikwambie hivi, usifanye urafiki na mtu aliyeshindwa. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Maana ukitembea na aliyeshindwa mmepatana kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kushinda lazima ubadilishe pia marafiki. Wewe una feri darasani alafu nakaa na wanaoshika mkia. Utashika mkia tu. Daudi hakumsikiliza Sauli. Wewe acha bwana kijana, unajua huyu mtu apiga, usione tunakimbia hivi. Inawezekana mjadala ulikuwa mrefu. Usione tunakimbia hivi, sio mchezo. Mimi si mfalme na majeshi yangu, lakini nakimbia. Wewe kijana uweze asema ah no. Tena kampa na masilaha yake ayajaribu aweze kuyavaa. Akasema ah, sijawahi kwenda na haya mimi. Chukua masilaha yako, vaa. Nenda kama ulivyo na Mungu wako. Usiige watu wengine, wala usisikilize kushindwa kwao. Ukikaa na mtu aliyeshindwa atakwambia wewe, ngoja nikwambie, wewe nilifuga kuku, nakwambia walipofika karibu na kuuzwa wakafa wote. Mimi nimeacha hata kufuga. Wewe umeanza kufuga? Hii, fuga mwenyewe. Lakini mimi niliacha, walikufa wote mimi. Ah, wala usiniambie habari ya kuku. Ukitaka sema nakaanga mandazi sijui nipeleke soko. Hii, usiniambie habari ya mandazi. Mimi nilirudi na kalai limejaa mara tatu nikaacha. Ukitaka kuwa shujaa, ambatana na mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye huduma usiambatane na watu dhaifu kiroho ukafikiri unaweza kuwa na huduma kubwa. Haiwezekani, sio kanuni. Nataka tufanye maombi mafupi hapa. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia leo ni siku ya kumkata kichwa Goliath. Goliath alimwendea Daudi na fumo na upanga. Jesus. Huyo msogeze pembeni asivuruge watu wengine. Kuna nguvu ya Mungu inapita huko. Mungu ananiambia kuna nguvu inakuja. Kuna watu wanakwenda kufunguliwa na kuachiliwa. Shetani msaidie huyo anayeanguka. Kuna nguvu inapita, sio kawaida. Saidia hao wanaodondoka. Saidia hao. Iko nguvu ya Mungu. Sikia nakwambia. Amekutesa sana, amekuchelewesha sana, ameshikilia vitu vyako muda mrefu sana, amekufanya udharauliwe, amekufanya uwe duni, amekufanya uwe omba omba wakati wewe ni mkopeshaji, umeishi kwa madeni. Sikia. Come on. Fungua moyo wako sasa. Ninajua ujumbe huu hauwezi kurudi kesho, umepita. Lakini ujumbe huu ni kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Sikiliza nikwambie, hatutakuogesha maji ya mdalasini. Sikia, neno la Mungu ndiyo kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Raba seke raba seke. Ukikosea kuamini neno la Mungu, ukafungua moyo wako wakati neno la Mungu linapita, maisha yako hayatabadilika mpaka Yesu atarudi, atakukuta huko pale pale. Geuza fikra zako na namna ya kuamini neno. Hatuna zawadi tunayoweza kukupa isipokuwa zawadi inayoweza kukusaidia ni neno la Mungu. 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 Wala usiangaliwe nafunguliwa. Neno la Mungu. Come on, come on. Ninaona kuna waheshimiwa hapa, watu wenye heshima zao leo wanadhalilika.
Mhubiri alisema, niliona wafalme wakitembea kwa miguu, watumwa wakipanda farasi. Nafasi yako ya kutawala Goliath fulani ameshika, na amekushikilia kwa maneno alikusemea, amekushikilia kwa uganga na uchawi, amekushikilia kwa sababu kuna kitu alichukua kwenye mwili wako, amekushikilia kwa sababu alichukua nywele zako. Hicho ni kitu kidogo sana. Mungu ni zaidi ya nywele zako. Pokea Jesus. Fungua moyo wako, kuna operation sio kawaida. Hakuna Goliath anayeweza kubaki na kichwa chake ukiamini. Inawezekana Goliath ni uchawi tu, Goliath labda ni vimzimu tu vimeshikilia maisha yako, vimzimu vya kule kwenu. Leo pitisha upanga kwenye vichwa vyao. Amini, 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 amini. Hautabaki kama ulivyo. Amini, fungua moyo wako, hautabaki kama ulivyo. Leo tangaza kuponda vichwa vya wachawi, uganga, pepo, mizimu na maagano yao. Ponda. Lazima ubadilike, na mwambie shetani, ninabadilika kiroho, nabadilika kimwili, nabadilika, maana Bwana amesema hivyo. Kikabaraboseke. Kuna binti zangu, kuna vigoliati vimeshikilia waume zao, hata kuolewa haviolewi. Mwambie sikia, unaachia leo kwa sababu kichwa chako ni halali yangu. Jesus. Jesus. Wewe sio huyo anayeishi leo. Wewe sio huyo unayeishi, sio huyo Mungu anamtaka aishi duniani. Wewe sio yule ambaye Mungu anamtaka. Kampo kamdudu kameshikilia maisha yako, kameshikilia heshima yako, kameshikilia utukufu wa maisha yako, yameshikilia fahari yako, yameshikilia kufanikiwa kwako. Kapo kamdudu dhaifu, hakana hata nguvu yoyote, hakana. Daudi anasema pamoja na kwamba ni kijana mdogo, lakini nakuondolea kichwa. Sema achia, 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 achia. Mwambie shetani achia, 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 achia. Serious, toka moyoni. Achia, maana liko neno la Mungu kwa wakati, na hili neno halitakuacha kama ulivyo. Halitakuacha ukiamini. Ukiamini halitakuacha kama ulivyo. Mungu haleti hadithi, Mungu analeta ujumbe unaotimia kwenye maisha yako. Waambie kula dagaa na kisamvu basi. Wewe uliokuwa unakula nyama zangu, achia nyama zangu. Wewe uliyeshikilia mavazi yangu mazuri, navaa nguo zile zile usiku na mchana, nguo mbili tu, achia mavazi yangu ya fahari. Achia viatu vyangu. Achia viatu vyangu vizuri. Come on. Achia kazi yangu nzuri. Achia biashara yangu. Nyosha mikono yako juu wakati tunaomba maombi hayo. Nasikia Mungu anaachilia nguvu, kuna wingu linapita juu yetu leo, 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 leo. Hayo maisha sio yale Mungu anataka. Ni kwa sababu Goliath anaishi na kichwa chake. Upanga wa Roho Mtakatifu utapita leo. Rabo sheke saka. Come on, pokea jina la Yesu Kristo. Pokea jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Sema maneno haya, tuombe pamoja. Tunapomalizia tuombe pamoja. Come on. Asante Yesu. Sema, adui yangu, unanijia kwa uchawi na uganga, siku hii ya leo ninakujia kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Uchawi wako na uganga wako hautadumu juu ya maisha yangu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakata kichwa cha uchawi na uganga na manuizo. Kwa damu ya Yesu ninakata kifungo ulichonifunga kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sikia, mashetani, mizimu, majini, leo kuna upanga wa moto juu yenu. Uko upanga wa moto kwa ajili yenu. Anza kuachia maisha ya huyo binti, achia maisha ya huyo mwanamke, achia maisha ya huyo kijana katika jina la Yesu wa Nazareth. Toka! Ndio, ndio. Na kutoa kwenye ule mti, na kutoa kwenye lile boma, na kutoa kule ulikofungiwa kwa jina la Yesu. Na bomoa zile viambaza na zile kuta zilizofunga maisha yako kwa jina la Yesu. Sema, ee Yesu, kwa upanga wako ulio mkubwa, adui hatasimama mbele yangu. Kwa upanga wa moto namkata adui, namkata shingo yake, nakata kichwa chake kwa jina la Yesu. Nguvu zote za adui, uganga na uchawi na kila kilichonuizwa na aya zote zilizoshikilia maisha yangu nazifuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miungu waliowashinda baba zangu na washinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Nyosha mikono yako juu, nyamaza kimya. Nyosha mikono yako juu, nyamaza kimya. Katika mikono yako adui amefunga pingu, na Bwana aliyekata pingu na minyororo aliyefunga miguu ya Petro na Paulo na Sila inakwenda kupita katika mikono yako. Mungu ananiambia niombee mikono yako. Mikono yako. Kwa nini mikono ya watu wengine ishike na kufanikiwa? Kwa nini ya kwako ishike isifanikiwe? Nyoka aliyekaa kwenye mikono yako, nyoka aliyekaa kwenye mikono yako, napitisha upanga juu yake, panga juu yake, panga juu yake, panga wa moto, panga wa moto, chia mikono yake, naifunika kwa damu ya Yesu na moto. Nafungua kila mnyororo uliyekaa kwenye mikono ya huyo mtu, nateketeza kila sanda ya mauti iliyokuwa inaua kazi za mikono yake kwa jina la Yesu. Nawasha moto. Kimbia, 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 kimbia. Wewe unayetikisa mikono yake, natuma mshale wa moto ukupate. Achia. Wewe unayetikisa mikono yake na kupiga mshale wa Bwana, mshale wa moto ukupate. Achia. Imekwisha, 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 imekwisha. Achia mikono yake haraka. Kimbia, achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Naifunika hiyo mikono kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Mashetani, achia miguu yake, ondoka kwenye miguu yake. Huo utayari, achia, achia utayari kwenye miguu yake, achia utayari, toka. Uliyeshika hatua zake, uliyefunga hatua zake, achia. Napitisha moto kwenye miguu yake, na kata hiyo minyororo kwenye miguu yake, achia. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, Pokea muujiza wako. Hao wanaokutikisa mikono acha waondoke, acha waondoke, wanakwenda. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka adui, achia. Chomoka adui. Asante Yesu. Sema kwa damu ya Yesu napokea muujiza wangu, wala adui hutazuia. Napokea mabadiliko kwa jina la Yesu. Kichwa chako ulichokuwa nakitumia kushindana na maisha yangu ninakiponda kwa jina la Yesu, kwa namna ya rohoni nakiponda kwa jina la Yesu Kristo. Hutainuka tena ushindane na mimi kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae.